Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Bora Just Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada Zuchu bana all the way from Wasafi kumjibu mama yake na Diamond Platnumz pamoja na mashabiki ambao wamekuwa wakimtukana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kwamba amekuwa akichukia sana baada ya Diamond Platnumz bana kutoa taarifa ya kumrudisha mwanadada aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi kipindi fulani hivi kwenye kipindi cha Refresh anayejulikana kwa jina la Aliyah bana, ambapo iliripotiwa kipindi hicho hicho kwamba Diamond Platnumz bana alikuwa akijihusisha na mahusiano na mwanadada huyo Aliyah mpaka pale ilipofikia taarifa ya kwamba Aliyah bana aliamua aondoke Wasafi baada ya Diamond kuwa na mahusiano na mwanadada Zuchu tokea aje pale Wasafi bana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend kipindi fulani hivi mpaka siku ya juzi bana, kwa taarifa hizi ambazo zimerudi kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wakasema kwamba kweli bana wapenda nao ni ngumu sana kuachana. Ndipo hapo ambapo walianza kuamini kwamba Diamond Platnumz bana ni kweli alikuwa akimpenda sana mwanadada Aliyah, mpaka kusambaa kwa taarifa kwamba Aliyah bana alisha kutoa ujauzito bwana mkubwa Diamond. Lakini pia kwa upande wa mamake na Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Bi Sandra bana aka Mama Dangote, aliingia kwenye 18 za mwanadada Zuchu. Hii ni baada ya yeye mwenyewe pia kuzungumza kusema kwamba kipindi Aliyah ameondoka Wasafi, kiukweli alikuwa ameumia sana kuona kwamba ni miongoni mwa watangazaji ambao alikuwa akiwapenda mno. Sasa alipoondoka kweli ni kwamba aliumia sana, lakini kwa kurejea kwa mwanadada Aliyah imekuwa furaha kwa mamake na Diamond Platnumz, kwa maana kwamba siku ya juzi bana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, alisikika mamake na Diamond akizungumza kusema kwamba amefurahia kurejea kwa Aliyah pale Wasafi, kwa maana kwamba uondokaji wake wa pale Wasafi kipindi hicho alikuwa hakuelewa kabisa na wala kujua sababu ambazo zimemfanya Aliyah kuondoka Wasafi, kwa sababu alikuwa anaongea tu vizuri na Diamond Platnumz. Na alipoulizwa juu ya swala la mahusiano la Diamond Platnumz na mwanadada Aliyah, kitu ambacho alijibu mama yake na Diamond alisema kwamba Aliyah na Diamond bana ni watu wazima, endapo kama wana mahusiano basi mahusiano yao yatakuja public kwa mitandao ya kijamii. Sasa kwa kauli hii ambayo alizungumza mama yake na Diamond ilizua mijadala kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu watu wote tunafahamu kwamba Diamond anatoa kimahusiano na mwanadada Zuchu. Sasa imekuwaje mama yake na Diamond kuzungumza kauli kama hii ya kumzungumzia mwanadada Aliyah ya kwamba kama atakuwa na mahusiano na bwana mkubwa Diamond kila mtu atafahamu? Ni kitu ambacho kiukweli bado watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwenye vichwa vyao na kusema kwamba ndio yale ambayo amekuwa akizungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba mamake na Diamond ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakichukia sana kumuona mwanadada Zuchu akiwa kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, na kiukweli amekuwa hapendi sana, ndio maana amekuwa akitengeneza mazingira figisu figisu hizi zote kuonekana kwamba kumhitaji mwanadada Zuchu aondoke mikononi kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, japokuwa yeye mwenyewe mwanadada Zuchu anaonekana kwamba ni king'ang'anizi kweli kweli kwa bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba kuna kitu huenda ikawa labda anakitaka kwa Diamond bado hajakipata. Na ikumbuke tu kwamba wiki fulani hivi mwanadada Zuchu aliwahi kuzungumza kusema kwamba anataka kumzalia bwana mkubwa Diamond tena watoto wawili. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza itakuwaje kwa hivi sasa baada ya Diamond kukubali kurejea kwa mwanadada Aliyah hapo Wasafi, labda Aliyah apotezee tu aje kikazi, lakini kama tunavyofahamu mahusiano bwana, swala mahusiano bwana huwaga ni swala nyeti mno. Kwa hiyo huenda akaibua makucha kutaka kurudiana bwana mkubwa Diamond, ndipo hapo ambapo huenda kukawa na maswali mengi sana ambayo yatajitokeza kwa baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia maisha ya bwana mkubwa Diamond Platnumz juu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Lakini mpaka hivi sasa bana mwanadada Aliyah yuko Wasafi na tayari ameshapangiwa kipindi ambacho bado akikutangazwa kwamba atatangaza kipindi gani pale Wasafi, na ndio watu wengi wamekaa kusubiri. Na ikumbuke kwamba mpaka hivi sasa bwana mzee mzima Diamond Platnumz bana bado hajarudi Tanzania, bado yuko huko ughaibuni anaendelea kula bata, lakini pia anaendelea kutengeneza mazingira ya kushuti video yake julikana kwa jina la Komasava, na aliwatahadharisha baadhi ya wasanii hapa nchini Tanzania kusema kwamba wanatakiwa wawahi kutoa kama ni video zao, lakini pia kama ni audio, kwa sababu yeye atakaporudi atakapoachia video ya ngoma ya Komasava kutokuwa na ngoma yoyote ambayo itakayohiti zaidi ya ngoma hiyo. Kwa hiyo amewatahadharisha wale wote ambao bado hawajatoa video za nyimbo zao, lakini pia wale ambao hawajatoa audio za nyimbo zao, kama wanahitaji kutrend basi huu ndio muda. Endapo kama atarudi Tanzania, basi kiukweli kitu ambacho atafanya ni kuwapoteza wale wote ambao wataachia video pamoja na nyimbo zao, sababu kama ilivyo kawaida bwana mkubwa Diamond Platnumz bana ni miongoni mwa wasanii ambao huwa wanafanya poa sana, endapo kama anakuwa anaacha audio au video kiukweli huwa inaenda viral sana kwa mitandao ya kijamii bwana. Sasa baada ya yote bwana kuendelea kwa mitandao ya kijamii juu ya mwanadada Aliyah na Diamond Platnumz, Aliyah kurejea pale Wasafi, kuonekana kwamba huenda atarudisha mapenzi yeye na mwanadada Aliyah. Sasa siku ya leo bwana, kupitia ukurasa rasmi wa Instagram upande wa Insta story kwa mwanadada Zuchu bwana, imeonekana kwamba kama vile amemjibu hivi mamake na Diamond Platnumz pamoja na mashabiki ambao Wamekuwa wakimtukana kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba mwanadada Aaliyah atakuja kupiku nafasi yake na kusema kwamba Diamond atamwacha mwanadada Zuchu na kumrejea Aaliyah, kwa sababu kabla ya Zuchu alianza Aaliyah bwana. Kiukweli Diamond kiukweli alikuwa akimpenda sana mwanadada Aaliyah. Sasa baada ya yote kuendelea, tunaona siku ya leo bana, kama nilivyokuambia hapo, kupitia ukurasa wake wa Instagram mwanadada Zuchu upande wa Insta story ameposti caption ambayo imeonekana kwamba amemdisi mamake na Diamond pamoja na mashabiki ambao wamekuwa wakimtukana kama nilivyokuambia hapo, mpenzi mfuatiliaji wangu wa Bio Media. Labda tu nikusogezee caption ambayo ameiandika mwanadada Zuchu, huenda ikawa labda au kupitia kwenye ukurasa wa mwanadada Zuchu Instagram, maana hii Insta story bana huwa inapotea kila baada ya masaa 24. Kwa hiyo huenda ikawa labda haukupata maelezo ambayo aliandika mwanadada Zuchu kuhusiana na hiki. Sasa sisi Bio Media bana tuliipata hii caption na ndio maana tumeamua kukusogezea hapa ili uweze kuelewa nini ambacho kinaendelea hivi sasa baina ya Zuchu kwa jibu hawa mashabiki pamoja na mamake na Diamond. Ameandika mwanadada Zuchu kuzungumza kusema kwamba ni kweli haya ambayo anaendelea nayasikia, lakini ukweli ni kwamba mimi na Aaliyah bana hatujawahi kuwa na ugomvi hata siku moja, na Aaliyah ni miongoni mwa watangazaji bora sana pale Wasafi. Na swala la mahusiano ya Aaliyah na Diamond mimi huwa silifahamu, na tokea nimekuja pale Wasafi wanawake ambao najua ambao alisha kutoka na Diamond Platnumz hawazidi wanne, kwa maana kwamba Zari the Boss Lady, kwa maana kwamba mwanadada Tanasha Donna, kwa maana kwamba mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na mwanadada the Tanzania Sweetheart, hapa namzungumzia Wema Abraham Sepetu. Hao ni wanawake ambao nawafahamu ambao walishapita kwa Diamond. Lakini pia nimekuja hapa Wasafi nimemkuta Diamond akiwa na watoto, nao pia amewataja kwa maana kwamba aliozaa na mwanadada Tanasha Donna, alizaa na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto, japokuwa Diamond amekuwa akimkataa huyo mtoto kusema kwamba sio kwake. Sasa huyu mwingine kusema kwamba ametoka kimahusiano na Diamond ni swala ambalo mimi silielewi, na Diamond hakuwahi kuniambia ukweli kuhusiana na hili. Kwa hiyo mmekuwa tu mkizungumza kwa mtandao wa jamii na maneno ni kawaida yenu, kwa sababu tumeshaanza kuzungumziwa sana, kwa sababu hakuna mtu maarufu ambaye asiyezungumziwa kwa mtandao wa jamii. Uzuri ni kwamba Diamond ananipenda na mimi nampenda sana, na sidhani kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza kututoa kwenye reli ya mahusiano mimi na Diamond. Kweli ni kwamba tunaendelea kupendana, na tokea niwe na Diamond bwana, sikuwahi kutamani kuwa na mwanaume yoyote, kwa maana kwamba yote ambayo nahitaji kwa Diamond nimekuwa nikiyapata kwa wakati. Sasa sioni sababu ya mimi kuanza kuchepuka au kugombana na Diamond juu haya ambayo yanaendelea kutokana na hawa mashabiki au watu ambao wamejaa watu chuki kutaka mimi niondoke kwa Diamond. Kweli ni kwamba sitaweza kuondoka kwa Diamond leo wala kesho, nitaendelea kuwa naye siku zote, na wale ambao mnachukia mtaendelea kuchukia hivyo hivyo, lakini mimi na Diamond ni bam bam. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa jibu wa mashabiki pamoja na mamake na Diamond, baada ya kuonekana kwamba kama vile alifurahishwa hivi kurudi kwa mwanadada Aaliyah pale Wasafi. Alihisi kwamba huenda Diamond akamrudia Aaliyah na akaachana na mwanadada Zuchu, kwa sababu mamake na Diamond bwana ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakichukia sana kumuona Zuchu akiwa mikononi kwa bwana Diamond tena katika swala zima la mapenzi, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, mpenzi mfuatiliaji wangu wa Bio Media, juu hiki ambacho kimekuwa kikitrend kwenye mitandao ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Zuchu kumjibu mamake na Diamond pamoja na mashabiki, unahisi kwamba ni kweli Diamond bwana na mwanadada Zuchu hataweza kuachana siku zote, au unadhani kwamba Diamond kumrudisha mwanadada Aaliyah ndio chanzo cha kupelekea kutaka mwanadada Zuchu aondoke hapo Wasafi? Drop your comment hapo chini kama unaamini kwamba Zuchu na Diamond kuna siku wataachana juu ya haya ambayo amekuwa akiendelea. Ukidrop your comment tutapitana na video. I hope umeenjoy mwanzo kutufikia. Fahamu kwamba mwisho wa update hii bana ndio mwanzo wa update nyingine kali kwa Trend Baba Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno tuka subscribe, pia kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna Trend Baba Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.